Tuongelele. Sahii Kenya penye tumefika, Kasongo Kaongo na wakora wenzake wameamua kuleta Wasomali Kenya, akina Juba. Unajua Alshababu wametengeneza kikundi yao ya wakora, watu wa kuua watu ovyo ovyo, na wakapea hiyo jina hiyo kikundi inajiita Juba, kutoka Jubaland huko Somalia. Kama venye kwa Somalia wakora kuna kuanga na Al-Shabaab na Al-Qaida. Sasa kuna hii latest yenye wameleta inaitwa Juba, na wameanguka pale Mandera na kuna kaunti ingine. Kwa hivyo wakaaji wa Mandera mukae rada, kwa sababu anytime munaweza anza kuuliwa ovyo ovyo, na tuko na president hapa Kenya, which means hapa Kenya hatuna president, tunaongozwa na mwenda wazimu Kasongo Kaongo. Kama ungekuwa unapenda hii nchi, wewe ungetuma jeshi yako haraka haraka waende huko Mandera wapigane nao maadui wa nchi yetu, kwa sababu umuhimu ya kuwa kiongozi ni kupigania nchi yako, kama venye mwanaume huwa anapigania familia yake, aruhusu maadui kutoka nje. So Kasongo Kaongo, wewe tunasema tu Kenya hatuna kiongozi, tuko na mwenda wazimu, kwa sababu wewe unavali tu pesa, unavali tu kumi bila break. Ndio kwa maana unapea hadi wanasiasa hongo, unapea wanasiasa hongo wa support kitu ya uongo. Unaona saa hii Kenya tuko ina tera, wakora wanatoka ng'ambo wanaingia hapa nchi. Saa hii ungekusha tuma Murkomen mkubwa, makende yako nitakupiga. Saa hii Ruto ungekusha ongea na Murkomen mkubwa wa security hapa interior, akatuma jeshi huko nje waende wakinge boda ya Kenya, maadui wasiingie hapa Kenya. Kama ungekuwa unapenda nchi ya ukweli, lakini wewe unajali kuhusu 10 bila break, haujali kuhusu wananchi. Na bado ulisema ati hao wa Somalia wataruhusiwa waingie Kenya na wapige kura. Sisi kama wananchi wa Kenya tutakubali. Kama ni hivyo, pia mimi nitaform bogi yangu ya Wakenya, tuende pale kwa ballot, tukiona kama wewe hujazaliwa Kenya haupigi kura, kwa sababu hatulezi ruhusu maadui kutoka huko nje watulete ujinga wao hapa ndani. Wale wa Somalia wenye wamezaliwa Kenya by birth, hata si by registration, hao ndo wanastahili kupiga kura. Hao matakataka wengine wapeleke ujinga kwa nchi yao, kwa sababu hivi ndo inaanzanga, na tusipojichunga Kenya kunaweza kuwa na vita yenye itawahi isha. Hivi ndo ilianza hata kwa hizo nchi zingine, ni Sudan ama ni wapi huko, nchi yenye vita iko hadi wa leo haijaiisha. Inaanzanga tu hivyo polepole, wakora wanaingia wananyakua, president anaangalia tu, kwa sababu umejali tu kuhusu 10 bila break. Sisi kama wananchi hatuwezi ruhusu hao materrorist wakuje hapa, na one term ni sure bet. Kasongo, wewe ni one term. Kama unapenda hii nchi, wacha kuruhusu wakora wakuje hapa Kenya kudhalilisha wananchi. Najua we uko na nini,
Akona nini?
yaani unatafuta tu venye utaenda round 2 ya election, wewe ujali hata kama watu watakufa. Unaweza chukua hata maiti huko na umpe kura na umpe ID na apige kura. Wewe utajali hata kama ni Mkenya. Na hiyo sisi kama wananchi hatutakubali.
One time.
Na Kasongo, usiposikiza wananchi, usipochunga utaenda mbinguni hata before hiyo 2027.
Wallahi billahi.
Kwa sababu unaonanga mimi nikiongea mimi ni sauti ya wananchi. Hivi vitu hazijatoka ndani yangu, ni kitu nimefanya upelelezi.
Eh, wewe peke yako hapa Jacaranda ni wewe.
Kwa hivyo wakora wenye wako hapa Kenya na wenye wanaingia, Murkomen, kama unapenda nchi ya ukweli, tuma security waende Mandera na hiyo kaunti ingine, Wakenya wasidhulumiwe au wakora wakamatwe, wafungwe ama warudishwe kwa hiyo nchi yao, wafungwe na president wa huko.
Bado ni one time.
Na ndio ujue hii Kenya viongozi hawatupendangi. Alshababu wanaingianga Kenya after every 5 years. Mbona kama viongozi wanatupenda ukweli, mbona wasitumange jeshi wengi waende wakinge boda ili hao wakora wasiingie hapa?
Mwambie Sakaja ni nani?
Unajua hao machababu wakiingia hapa, serikali inakuanga imepewa pesa, na serikali inavali tu pesa na kupewa uongozi. Hizo vitu mbili. Wewe mwananchi utapiga mwenzako, Utakunjia mwenzako ngumi, lakini kiongozi si rahisi uone anakupigania. Kwa hivyo Murkomen, Kasongo Kaongo, jikazeni, au mawakora watoke huko, watoke hapa Kenya haraka iwezekanavyo, la sivyo kuna mtu ataenda jela ama aende binguni. Na unajua mimi siogopangi mtu juu Kasongo, we pia ulitutangazia binguni, so ukienda wa kwanza itakuwa mbaya, kwa sababu umeanza kutupeleka binguni mapema. Watu wa Mandera saa hii wanakaa wakitense kwa sababu wanajua anytime wanaweza lipuliwa, wanaweza uliwa ama wapigwe mapanga. Kwa hivyo hapa Kenya inaonyesha tuko tu na viongozi bandia, watu wanajali tu pesa na kuongezwa kura. Kenya tuna president, tuko na tuna mkebe, viongozi mkebe ndo wamejaa hapa Kenya. Kwa hivyo Kasongo Kaongo, usikize wananchi ama uende binguni. 1 million, one goal, one term, no term.
Asante sana Mr. Speaker, tumeona umetoa.
Unaongea. Naweza kuwa bodyguard wako sahihi.
Usiku wa manane mzuri nyeo simu record ang maya omaya.
Eh?
Na iko wapi koti? Wapi koti?
Mai pesa mai.
Kwani koti ilikuwa ni yako?
Nilipeleka koti wapi wewe? Wapi koti?